Boda boda naniendesha maisha, boda boda boda, sipendi kudhalilishwa, boda boda boda.
Wageni wetu, na ili kuiweka ofisi yetu rasmi kuanzia muda huu na siku ya leo kwa ajili ya kuifungua ili iwe tayari kwa ajili ya matumizi na kutatua kero mbalimbali za hiki chama. Basi ndugu wageni wetu, wawakilishi wetu wa kata hizi za Butundwe, basi karibuni. Ndugu mgeni rasmi, naomba sasa nikukaribishe aliyeandaliwa kwa ajili ya kumkabidhi utepe ili sasa ndugu mheshimiwa ukaribie sasa kwa ajili ya ufunguzi wa tukio hili. Karibu.
Utanikuta na boda boda, utanikuta na boda boda, nikiwa Musoma, Arusha na Mwanza, utanikuta na boda boda, nikiwa Burundi na Rwanda, utanikuta na boda boda, Tanga, Moshi, Arusha, utanikuta na boda boda, nikiwa Singida, Dodoma, utanikuta na boda boda, upendo wangu kwako, waambie wazazi wako, ni upendo wangu kwako, siwezi kukuona. Kazi yangu boda boda, waambie wazazi wako naipenda boda boda, ikiwa kama boda boda, nyumbani na boda boda, hata kama boda boda, mitaani na boda boda, kote utanikuta na boda boda. Tutafunga ndoa vipi bila baraka za wazazi wako? Wizi wa kitanga nami popote siendi, na sitakusubiri stendi, kukosa baraka sipendi, ndoa ya wawili sio ndoa. I wish I will back you my wife. I will spend my life with you. Waambie wazazi wako upendo wangu kwako, waambie wazazi wako upendo wangu kwako. Siwezi kukuacha nibadilishe kasi ya boda na nilisha boda boda, kumbe nilishinde kuna mama kanyamaza na makuru, kumbe nilishinde boda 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 na nilishaendesha boda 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 na niendesha maisha boda boda boda, sipendi kudhalilishwa boda boda.
Haya, boda boda. Sasa tukio la kufungua ofisi yetu tumefika tayari. Tunaomba tunaandamana tena kurudi kwenye ukumbi wetu kule tunatokea ili tukaendelea taratibu zingine, si ndio? Basi tulivyokuja hapa tunaondoka hivyo hivyo kwa ustaarabu huo huo. Basi baada ya tukio, naomba nimuombe diwani wa kata ya Chigunga kama ana machache basi aweze kuzungumza na vijana wake. Mheshimiwa diwani, karibu.
Maafisa usafirishaji oye! Mama Samia oye! Injinia Kija Rimbu Ntemi oye! Mheshimiwa Loza oye! Mheshimiwa Tindosi oye! Mheshimiwa Gideon oye! Mheshimiwa Ncheye oye! Na Mheshimiwa Mzinza Nyakagomba oye! Na mimi je? Ndugu mwenyekiti, asanteni sana mwenyekiti wetu wa kanda ya Butundwe wa maafisa usafirishaji abiria, lakini pia katibu na viongozi wote na wajumbe wote.
Kwanza kabisa tumefurahi kutupa mwaliko huu wa kuja kushuhudia uzinduzi wa ofisi yenu ya maafisa usafirishaji wa kanda ya Butundwe kata sita. Kwanza kabisa niwapongeze na niwashukuru na niseme mmefanya jambo jema. Kama kuna changamoto zozote za maafisa wa usafirishaji, sasa ofisi yenu itakuwepo, itapokea malalamiko, ushauri, maoni, na sisi wawakilishi wenu naamini tumeshashinda, si ndio jamani? Kwa shangwe zote hizi tutakuwa na ninyi bega kwa bega kuhakikisha tunatatua kero zote na changamoto zote. Waheshimiwa wote wa kata sita ilikuwa wafike, lakini kwa leo tuna mwaliko wa kwenda Geita. Leo ni siku ya kurudisha fomu za uteuzi. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge wa mkoa mzima wa Geita wamerudisha leo, na baadaye kuna jambo kubwa Geita na Katoro. Kwa hiyo tumealikwa kwenda huko. Wako wengine hawakufika kwa sababu hizo, lakini pia Mheshimiwa Tindosi ana msiba, mjumbe wake wa kamati ya siasa ya kata alifariki na leo ndio mazishi kwenye eneo lake. Kwa hiyo ametuma salamu nyingi za kwamba anawapenda, yuko pamoja na ninyi, tuendelee kushirikiana, tuchape kazi. Tarehe 29 mwezi wa 10 piga kura za ndio kwenye Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Ili Mama Samia apate mitano tena, Mheshimiwa mbunge Kija Limbu Ntemi apate mitano tena, na sisi madiwani wenu mitano tena. Baada ya kusema hayo, niseme nawashukuru sana, lakini niombe tu hapa mke wangu mkubwa aweze kuwasalimia, walau msikie sauti yake tu, hata akisema CCM oye na majina yake itapendeza. Karibu sana Mheshimiwa Rosa, diwani wa kata ya Nyachiluluma, karibu sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Mheshimiwa Mwenyekiti wa bodaboda kanda ya Butundwe, mimi binafsi nimshukuru Mungu mwingi wa rehema ambaye ametoa kibali kizuri kabisa siku ya tumekutana nyinyi mkiwa mna furaha kubwa.
Sawa sawa.
Majina yangu naitwa Rosa Musa Kwirigwa. Niseme ni diwani wa kata ya Nyachiluluma kwa sababu wananyachiluluma wote wameniheshimisha, wakasema mama ni nimetosha, na kweli naonekana fomu nimechukua peke yangu. Lazima niwashukuru sana wananchi wangu wa Nyachiluluma, wameniheshimisha na wapenda sana. Niseme kwamba babu yangu amezungumza mambo makubwa, sipendi kuyarudia.
Sawa.
Mimi niendelee kuwashukuru sana kwa mwaliko wenu. Tumesema kwamba hatuwezi kushindwa kufika hata kama kwa dakika chache. Ni jambo jema la ufunguzi wa ofisi, lakini mimi niombe sasa, tumefungua lakini tuendelee kujipanga kutafuta eneo letu la kwetu kabisa sisi wenyewe. Tukipata eneo la kwetu sisi wenyewe, nilikuwa naonezana na babu yangu, si wapate eneo watuambie, si tuko sita, hatuwezi kushindwa kitu, itawezekana. Ombi mturuhusu sasa tuende kwenye majukumu ya serikali, lakini tuko pamoja na nyinyi, tunahitaji ushirikiano wenu kwa namna yoyote, tuko tayari kutumika na nyinyi. Nawapenda sana na Mungu abariki sana.
Asante sana ndugu wageni wetu kwa hotuba yenu fupi, lakini kabla hamjaondoka nafikiri hapa mheshimiwa wa kata ya Nyachiluluma alichokizungumza sisi tulishafikiria zamani kwamba plani yetu ni tunategemea kupata eneo la kwetu sisi binafsi, na tayari tuna nakala, tunaomba tu tuwakabidhi ili sasa mtakavyoenda kutulia mtaipitia, lakini kwa sasa hivi tu kwa vile mna majukumu ya kiserikali mtaenda kutulia, lakini imesheheni ujumbe tosha juu ya malengo yetu ambayo tulionayo. Na baada ya kusema hayo sasa tuwashukuru na tuwatakie safari njema popote kule mnakoelekea. Lakini kabla ya hapo sasa naomba turudi kwenye msafara wetu, tunapofika basi tutaelekea. Asanteni sana.
Umoja waendesha pikipiki kanda ya Butundwe, na ofisi hiyo inapatikana kata ya Nyachuru, kata ya Chigunga kwa Mheshimiwa Anthony. Basi tumeona hivyo siku ya tarehe 27 ili tuje tufanye ufunguzi wetu wa ofisi. Jamani, naomba tusikilizane. Basi ndugu Mheshimiwa Diwani, sisi vijana wenu wa kata sita tuna jumla ya wanachama 595 ambao tunaungishana kwa kata tano, kwa kata sita tulioanza miaka miwili nyuma. Hivyo leo ni siku pekee ya ufunguzi wa ofisi yetu. Basi mimi baada ya kuzungumza hayo, naomba tu nimkabidhi mwenyekiti wangu wa kanda ya Butundwe ili aweze kutufungulia ufunguzi huu. Mwenyekiti, karibu.
Butundwe safi?
Safi.
Bodaboda safi?
Safi.
Ndugu wageni wetu, wawakilishi wetu wa kata sita ambao ni madiwani, niwakaribishe kwenye hafla hii fupi kwa ajili ya ufunguzi wa ofisi yetu ya kanda ya Butundwe. Kwa ufupi, umoja wetu wa bodaboda kanda ya Butundwe umeanzishwa mwaka 2022 tukiwa jumla ya wanachama 300. Lakini leo hii tunapozungumza wakati huu tayari tumeongezeka na kufikia idadi ya wanachama 595. Tangu tuungane sisi wana umoja wa kanda ya Butundwe tulikuwa hatuna ofisi. Basi kuanzia huo muda tumekaa na kuangalia jitihada ni namna gani tunaweza kupata ofisi kwa ajili ya kuendesha vizuri huu umoja wetu, na mwishowe sasa tukafanya harakati hizo, na hapa tulipo mahali hapa tayari sasa ndo siku rasmi ya leo kwa ajili ya ufunguzi wa ofisi.
Tunaelekea sasa kwenye ofisi ya bodaboda.
Tupaki vizuri pikipiki zetu.
Ofisi ya bodaboda.
Barabara iliyo wazi.
Ufunguzi wa ofisi.
Huu ni ufunguzi wa ofisi ya kanda ya Butundwe. Leo inafunguliwa rasmi majira haya haya, muda si mrefu waheshimiwa na tufungulia ofisi yetu. Ukiwa na shida unakuja hapa. Tunaomba pikipiki sogezeni huko. Hapa tutaleta jamu. Naomba kisukuma pikipiki tuharaki huko. Najua wengine Kiswahili kijapita kule. Sasa naleta pikipiki hapa. Wekeni pikipiki kule. Weka kwenye mchungwa kule pikipiki. Pikipiki ziende kule. Ili tufungue vizuri, mambo mengine yafuate. Hapo ukiwa na shida yako, kwenye ofisi hapa, ofisi yetu, utakuta mwenyekiti, katibu wako hapo. Elezea shida yako, unapita hivi. Iandikaje ofisi? Sema afisa.
DJ, DJ, DJ. Bodaboda wote tuwe huku nyuma, bodaboda wote tuwe nyuma, tuwe nyuma huku. Tuwe barabarani, bodaboda wote tuwe barabarani. Bodaboda wote tuwe barabarani. Bodaboda wote tuwe barabarani, tuendelee na shughuli yetu. Bodaboda wote tuwe barabarani, tuendelee na shughuli yetu, tumalizie.
Niza. Wewe tulia.